E bwana, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ilikuwa ni amazing kweli kweli, na watu wengi walifurahia kwa sababu ilikuwa ni siku ya Pasaka, vile vile ilikuwa ni siku pendwa kwenye record label ya WCB ambapo walikuwa wanazindua EP ya mwanadada ZUCHU, msanii mpya kabisa ambaye amesainiwa na kutambulishwa na record label ya WCB, au sio? Sasa tumeshazungumza mengi kuhusiana na huo upande, na kitu kikubwa ambacho sasa hivi kilitokea tena hiyo hiyo jana na sasa hivi kinaonekana kuwa gumzo mitandaoni ni kuhusiana na msanii mpya ambaye pia alisainiwa kwenye record label ya Konde Music Worldwide, au sio? Kama tunavyojua kwamba Harmonize baada ya kuona kidogo kipato chake kinazidi kukua kile itwao leo, na pale alipo ana record label ambayo inahitaji wasanii, au sio? Kwa hiyo ameanza na msanii ambaye anaitwa IBRAH na aliweza kutusanua hilo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa ni mrefu kweli kweli, lakini kikubwa ambacho alikuwa anakimaanisha au ambacho alikuwa anakiomba ni kutoka kwa mashabiki kwamba wamsapoti, wampokee kijana ambaye anaitwa IBRAH, msanii mpya kabisa ambaye amesainiwa katika record label ya Konde Music Worldwide, msanii wa kwanza. Ni kama tu ambavyo alikuwa yeye Harmonize kusainiwa kama msanii wa kwanza kwenye record label ya WCB, au sio? Kwa hiyo pia IBRAH amekuwa ni msanii wa kwanza ambaye amesainiwa kwenye record label ya Konde Music Worldwide, au sio? Ilikuwa ni bonge la gumzo, tukaona mastaa wengi kweli kweli wameweza kumposti akiwemo Wolper, ambapo watu wengi waliweza kushangaa kwa sababu Wolper, si unajua tena alikuwa ni ex wa Harmonize, au sio? Kwa hiyo baada ya kuona kwamba pia naye amemposti yule IBRAH, watu wengi wakaanza kusema kwamba labda Wolper ameanza kujipendekeza pendekeza na nini, unajua zile, lakini ni support, alikuwa anatoa support na hakuposti tu picha moja, bali aliposti picha tatu mfululizo, au sio? Aliposti posti ya kwanza, akaposti picha ya pili, akaposti posti ya tatu. Kwa unaona kabisa kwamba design kama Wolper alijitoa kwa hali na moyo kuhakikisha kwamba yule kijana anafika mbali zaidi. Hadi sasa hivi kidogo naona kwenye Instagram yake ma followers wameongezeka kwa sababu support imekuwa ni kubwa. Vile vile tuliweza kuona kiongozi wa Harmonize ambaye ni manager wake ambaye anaitwa Mjerumani aliweza pia kumposti, Jembe ni Jembe akamposti. Kwa hiyo ile support ni kubwa kutoka kwa viongozi wake, au sio? Ukiachana na hayo yote ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi tayari IBRAH kashachia wimbo ambao unaitwa Nakubali, au sio? Ya wimbo fulani hivi ambao unaitwa Nimekubali, wimbo fulani hivi ambao ni wa kimapenzi. Na ladha yake watu wengi wanasema kwamba ni kama vile ana ladha fulani hivi ambayo inaendana na Mario, inatoki na kataa, lakini ni msanii mzuri. Wimbo wake hadi sasa hivi unafanya vizuri, na kama ambavyo umeusikia pale awali kipindi unaanza, ni wimbo fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, wimbo ambao wadada wengi wataupenda kwa sababu wadada wanahitaji nyimbo fulani hivi romantic, wanahitaji nyimbo fulani hivi ambazo zinawakosha moyo, au sio? Na ukizingatia huyu IBRAH nimeshaona kabisa kwamba mahadhi yake design kama watu wengi watayapenda, hasa wale walioko katika mahusiano, au sio? Sasa ukiachana na hilo ni kwamba watu wengi wameanza kumlinganisha kati ya huyu IBRAH pamoja na ZUCHU. Lakini huwezi ukamlinganisha mwanaume na mwanamke. Unajua baada tu ya mimi kupata kwanza yani story kwamba ZUCHU pamoja na IBRAH wanalinganishwa, mimi binafsi nilipinga bwana kwamba huwezi ukamlinganisha mwanamke na mwanaume, au sio? Na ikitokea kwamba mwanamke ameshinda, basi watasema kwamba amependelewa, na ikitokea mwanaume kashinda, watasema hauwezi ukamlinganisha mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo binafsi mimi hapa nilipo naweza nikasema kwamba hiyo kitu haitakiwi, au sio? Lakini wameweza kulinganishwa na sasa hivi tuko tunasubiria kwamba IBRAH naye tuone maajabu yake ya nyimbo nyingi, kwa sababu hatuwezi tukamjaji kwa wimbo mmoja, lakini anavyoonekana ni kwamba ni msanii ambaye ni hatari. Ni msanii ambaye ni moto wa kuotea mbali, ni msanii ambaye ni hatari sana, au sio? Na Harmonize inavyoonekana ni kwamba tayari kashaanza kujipanga, kwa sababu kishaona kabisa kwamba record label imefikia katika hatua ya kuanza kusaini watu, manake ni imeshakuwa, au sio? Ya, anasema kwamba amejinyima, amejichangachanga kuhakikisha kwamba tayari na yeye anaanza kuchukua wasanii kutoka nje ya mtaa na kuwaleta katika record label kusongesha mziki mbali zaidi. Na kitu kikubwa ambacho pia kilionekana kuzungumziwa kipindi cha nyuma ni baada ya Harmonize kuonekana kwamba anataka kumsaini Hamisi wa BSS katika record label yake, lakini kwa baadaye hizo issue za kumsaini na nini zikawa zimeishia angani.
Hamisa wa BSS kila siku nilikuwa nimsikia design kama analaani sana kitendo cha Harmonize kumtumia kama kiki, au sio? Kwa sababu yeye alitafasiri kwamba Harmonize alimtumia kama kiki, au sio? Kwamba alikuwa hana hata issue ya kumsaini wala nini, yani alikuwa tu anataka kumtumia kama kiki, kwa sababu kipindi hicho Hamisi alikuwa na trend. Kwa hiyo Harmonize akaamua tembee na beat, au sio? Lakini watu wengi sasa wakaanza kupoteza imani kwa Harmonize na kusema kwamba inawezekana Harmonize pale alipo ana record label tu, lakini haina chochote, haina pesa, haina nini, wapo wapo tu, au sio? Lakini kitendo hiki cha Harmonize kumchukua tena msanii mkali kama IBRAH, watu wengi wameanza ku appreciate na kusema kwamba ya Konde hii Konde Music Worldwide design kama record label ambayo pia ina sign wasanii ambao ni wa hadhi na wenye kiwango cha juu, au sio? Harmonize anasema kwamba yeye pale alipo ataendelea kwa support wale watu ambao hawajiwezi, wasanii ambao kidogo familia zetu nyingi ni za kimaskini. Kwa hiyo kwa Konde Boy maana yake ni kwamba watapata msaada hapa na pale kuhakikisha kwamba wana push kwa pamoja muziki wa Bongo Flava. Vile vile Diamond jana tulimsikia na yeye pia ana promise mashabiki wake kwamba ataendelea kadri ya uwezo wake kidogo ambacho anakipata kuhakikisha kwamba anachukua wengine ambao wapo nje kuwaleta katika record label ya Wasafi, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana kwamba industry inakuwa ya moto na kila mmoja akiwa na tamaa ya hivyo ya kutaka kumchukua au kushika mkono wengine, basi tutafika mbali zaidi. Na mziki ndio inahitaji kitu kama hicho, kusapotiana. Leo hii tusingemjua maybe Lava Lava, tusingemjua Rayvanny, tusingemjua Mbosso. Kila siku Mbosso aga anasema kwamba mimi nilikuwa nimeshakaribia kukata kabisa tamaa kwa sababu mziki nilikuwa naona kabisa unakaribia kunishinda, management sina, pesa sina, platform nimepoteza, kundi langu limevunjika. Kwa hiyo tayari tamaa, yani alikuwa ameshakata tamaa, lakini mwisho wa siku Diamond akamshika mkono, na ndio maana leo tunamuona tena Mbosso yupo pale WCB anafanya vizuri, kila siku anamshukuru Mondi na anasema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anamwombea mabaya Mondi, basi anifikie mimi kwanza, yasimzuru yeye Mondi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kumzuru Diamond basi aanze kwanza na Mbosso. Ni kutokana na maneno ya Mbosso ambayo aliweza kuiandika kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mbosso anathamini mchango wa Diamond kwenye muziki wake, au sio? Ukiachana na hilo ni kwamba Diamond pia jana ameweza kufunguka kwamba kuna wasanii ambao anawashika mkono, anawatoa kwenye hali ambayo ni mbaya zaidi, anawaleta kwenye hali ambayo ni nzuri, lakini mwisho wa siku anamsaliti, wanaondoka. Na mfano ni Harmonize. Unajua hakumtaja jina, lakini mmoja kati ya mtu ambaye alimsaliti ni Harmonize kwa sababu alimtoa sehemu ambayo hakuwa na kitu, lakini akamleta kwenye sehemu ambayo akatengeneza pesa na nini, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akaja akamsaliti. Ni kitu ambacho Diamond kilionekana kimemuumiza na hakuwa kabisa na furaha nacho, au sio? Sote tukikumbuka mchango wa Diamond kwenye mziki wa Harmonize, nadhani kila mmoja anafahamu, kila mmoja anakumbuka. So kitu kama hicho hapo hivi cha kutoka katika record label ya WCB na kwenda sehemu nyingine na kujitegemea mwenyewe ni kitu ambacho ni kweli Diamond alionekana kimemuumiza na kusema okay, sio mbaya, lakini hajafanya poa, au sio? Ya, ni maneno ambayo jana Diamond alionekana kuyazungumza na kuonekana kweli yamemuumiza sana. Rich Mavoko pia ni moja kati ya mtu ambaye alitoka katika record label ya WCB, lakini tunaweza tukasema kwamba yeye hakutolewa na Diamond, bali yeye alijitoa mwenyewe, na kwenye record label ya WCB alikuwa amekuja kwa issue tu ya kupush muziki wake, au sio? Lakini ndo hivyo, alipokuta management mbovu, mkataba mibovu, kwa hiyo akaamua terminate mikataba, au sio? E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.